We huogopi? Ni kauli ambayo wananchi Young Africans wamekuuliza mara baada ya kuweza kumtambulisha rasmi mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na kikosi chao kuweza kuisaidia Young Africans kunako msimu wa 2024 msimu wa 2025. Young Africans ameweza kuinasa saini ya mwamba Lusaka mara baada ya yeye kuweza kumaliza mkataba wake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja. Mwamba wa Lusaka amepata nafasi ya kuweza kujiunga na wananchi Young Africans mara baada ya kuwepo kwa tetesi za muda mrefu zikimhusisha yeye kuweza kujiunga na wananchi Young Africans, na sasa ni rasmi wameweka wazi, wamekwisha kuinasa saini ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama msimu unaokuja. Hapa Pacome, hapa tunamzungumzia mwamba wa Lusaka Chama, lakini hapa pia kuna Prince Dube. Itakuwa ni Yanga ya aina gani? Yote hayo yataenda kujitokeza kunako msimu unaofuata mara baada ya wananchi Yanga kuhitaji kuboresha zaidi kikosi chao msimu unaofuata, msimu wa 2024 2025. Kila mtu anauzungumzia usajili huu kwa namna yeye ambavyo anautazama. Wapo ambao wameupokea kwa mikono miwili mashabiki wa Young Africans, lakini wapo ambao wanahisi kwamba sajili ambazo zinafanyikaga kutoka Simba kwenda Yanga, kutoka Yanga kwenda Simba ni kama sajili ambazo huwa wanakomoana zaidi, ambazo zinakuja kwa asilimia kubwa kutokuleta matokeo mazuri kwa upande wao. Lakini wananchi Young Africans wamemwamini Chama na kumpa mkataba wa mwaka mmoja kuona kwamba ataenda kukisaidia kikosi chao msimu unaokuja. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Maoni yako ni muhimu kuhusiana na hili sakata la Chama kuweza kutambulishwa na wananchi Young Africans. Utatuambia kwa mtazamo wako ni upi, maoni yako ni yapi? Dondosha komenti hapo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.